Hakuna kitu kinachotesa katika akili ya binadamu kama kumbukumbu, na hasa kumbukumbu ya matukio mabaya huwa inadumu sana muda mrefu, na hili limethibitika kupitia Zari the Boss Lady. Tunafahamu umepita mwaka sasa tangu alipofiwa na mama yake mzazi wa Zari the Boss Lady. Sio kesi kesi, ni kwamba kupitia Zari Snapchat amepost picha yake alafu akaandika ujumbe unaosema hivi, "It's almost a year since mom passed," kwamba ni kama mwaka tangia mama yake mzazi kupoteza maisha, yaani kufariki, RIP kwake. Kisha akapost picha nyingine akaandika hivi, "Not in the mood today," yani kwamba mood alionayo sio nzuri kwa leo. Huenda ni kwa sababu ya kumbukumbu ambazo zinamjia kuhusiana ama kupitia na mama yake mzazi ambaye alimlea Zari the Boss Lady. Tunampa pole nyingi sana kama Hot Chamber, lakini pia na mashabiki wa Zari the Boss Lady tunawasilisha hasa kupitia Hot Chamber TV kumpa pole Zari the Boss Lady kutokana na stress ambazo zimemfanya kumkumbuka mama yake tangia afariki, na tunafahamu kwamba umepita mwaka mzima tangia kufikwa na msiba huo. Pole sana Zari the Boss Lady, pole familia yako, yani watoto wake kina Pintu, kina Princess Tiffah, Prince Nillan na wengine. I go by the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV.
Mwanamke ni kama mtoto, kwani ukimfokea atakuogopa, ukimpiga atakukimbia, usipomjali atakudharau, usipompa maneno matamu yenye kumtia moyo na kumbembeleza atajihisi mpweke na kupunguza mapenzi kwako. Kutana nami Mary Joseph kwenye Love and Life Motivation kila siku hapa hapa Hot Chamber TV.